E bwana, tumeuanza mwaka mpya na tunaona wasanii wakiingia mastudio kuandaa kazi mpya kwa ajili ya mwaka huu, lakini pia miongoni mwa kazi ambazo zimefanya vizuri kwa takribani mwaka jana, mwaka juzi ni kazi ambazo zimewahusisha wasanii wawili Diamond na Jux. Kazi kama Enjoy tunaona ilikuwa ni kazi kubwa kwelikweli, na kombo yao ni kama imeongeza kitu kwenye muziki wa Jux, lakini pia mashabiki wakipenda kile ambacho wamekifanya. Sasa kwenye simu niko na producer Fox Medit ambaye ni producer wa Jux, lakini pia yuko pale African Boy, si ndio?
Yeah.
Sasa huyu bwana niliona kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweka video ikimwonyesha yeye akiwa jikoni, namaanisha yupo kwenye maandalizi ya kuandaa kazi mpya.
Yes.
Kwa kile ambacho nimekiona ni kazi mpya ambayo inamhusisha Jux na Diamond. Kwa hiyo Fox ameshare hiyo video, nikasema nimtafute kwa ufupi tupige naye story aweze kutuambia kuhusu ile kazi, lakini pia na mengi kwenye kile ambacho tumekiona. Mzee, ni aje?
Kama kaa bro, inakuaje?
Kwema
Ah, happy new year brother, kwema.
na kwenu pia.
Yeah, bro. Yeah.
Niambie michakato ikoje kwanza mwaka huu, maandalizi ya kazi yakoje?
Ah, namshukuru Mungu mwaka huu tunaanza kwa kasi na nimekuwa na sessions nyingi na wasanii tofauti tofauti wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo naona kama ni mwaka fulani hivi ambao Tobo itakuwa sio poa, itakuwa kazi kazi sana.
Au sio?
Yeah.
By the way, hongera kwa kazi ambazo umekuwa unafanya. Unafanya kazi nzuri sana, mikono yako inafanya kitu kikubwa sana mzee wangu.
Yeah, asante. Ah, asante sana bro, asante sana bro.
Sawa, sasa nimeona kwenye ukurasa wako wa Instagram umeweka video ambayo nakuona wewe kwenye video ile ukiwa na Jux na Diamond.
Yes. Yes.
Ningependa kujua ni video ya lini, lakini pia kwenye kile ambacho tumekiona pale ni inakuwaje?
Ah, hiyo ni session ambayo imefanyika jana Jumapili usiku and it was so so good.
Okay.
Yani moja ya session ambayo ilikuwa nzuri sana na nimeenjoy sana kwa sababu mimi sijawahi kufanya kazi na Diamond, lakini toka naanza production ilikuwa ni ndoto yangu kwamba siku moja mimi pia nifanye ngoma na Simba. So what happened is jana ilikuwa Jumapili, ilikuwa ni siku ya mvua sana, nimetoka kanisani and nilitakiwa na session mchana na msanii na Jux. Sasa kwa sababu ya mvua nikawa nimeshindwa kwenda on time. Then akawa amenipigia simu kama saa 11 jioni kwamba uko wapi, hujafika studio. Then nikawa nimechukua gari chap, nikawa nimefika kwenye session. Sasa tukiwa tunapiga story ndo Diamond akawa amempigia simu Jux na kumwambia inapita, ninaenda kwa Liza. Akamwambia basi poa, pita njoo. Then Diamond na Jux ni washikaji, so stories za hapa na pale. Then it happened kwamba tukatakiwa kwenda studio, na mimi nikasema this is my time, yani kwamba hii sasa hii hainipiti hivi.
Ndio.
Kwa hiyo tulipofika pale ndo nikawa na play midundo yangu na play ngoma ambazo nimefanya ambazo hazijatoka, ambazo hopefully zitatoka mwaka huu. Then Diamond was like I'm gifted, alichoniambia nakumbuka, akaniambia I'm so talented, midundo yangu ni mikali kali sana na imekaza sana. Kwa hiyo katika midundo ambayo niliplay jana, Mungu akasaidia, kuna mdundo mmoja ukawa umeuketch sana, so we started doing the project. Kwa hiyo ikawa hivyo ya.
So ina maana pengine ilikuwa sio mpango wa kufanya kazi siku ya jana.
Yeah, bro, haikuwa imepangwa kwamba kutakuwa na session kati ya Fox Jux na Diamond, lakini what happened is a miracle. Ndio maana wanasema God's time is always the right time. Yeah.
Okay.
Yeah.
So ni beat ambayo pengine ulitengeneza wakati gani?
Ile biti ni ya mwaka jana mwezi wa 10. Yeah, ndo biti ambayo, lakini kwa sauti inavyobadilika ina maana hata kama ukitengeneza biti muda mrefu, wasanii wakishaimba, what means is like kama producer itabidi tena ukae uupdate vitu, lakini ni biti ambayo ina mwaka jana kama mwezi wa 10.
Okay.
Yeah.
Labda unaweza kutuambia ni mdundo wa aina gani? Piano?
No. Mimi napenda mziki mzuri kwa hata watu wanaonijua. Mimi ndo maana nyimbo zangu, kuna watu wanataka mimi Young Bob Manecky. Mimi napenda mziki mzuri. Piano ni mziki mzuri pia, na mimi nafanya piano.
Okay.
Umeona hata ngoma ya Chino na Louis nimefanya mimi ni piano. Lakini napenda mziki ambao mimi naamini mziki ni kitu ambacho ni kama niseme ni dawa. Kwa hiyo it has to remove your stress, ku remove your pain. Kwa hiyo napenda kutengeneza kitu ambacho mtu akiwa happy atakisikiliza, akiwa na maumivu atakisikiliza, akiwa na mpenzi atasikiliza, akiwa single atakisikiliza pia. Kwa hiyo ni mdundo ambao una fusion ya Afrobeat. Yeah, I can say that.
Okay.
Yeah.
Sasa ni kazi ambayo imekamilika tayari ama ni bado kuna mchakato pengine wa kuikamilisha?
Kusema imekamilika haijakamilika, hiyo inakuwa inabaki ni siri ya ofisi, lakini itakapokuwa tayari watu watasikiliza, na ni ngoma kali kali sana, kali sana, yani kali sana, yani kali sana, yani naamini ni kali sana.
Okay. Eh. So inawezekana kazi ambayo imetengenezwa na mikono ya Fox ikatoka mwaka huu ikimhusisha Simba na Jux.
Yani plans za management wao ndo wanajua. Unajua labels ni tofauti na ukiwa solo, like unaweza ukafanya ngoma mwaka huu ikaja ikatoka baada ya miaka 3, baada ya miaka mingapi. Mimi na nyimbo zangu nyingi sana zinachukua muda kutoka. Hata nyimbo ya Lui na Chino inaweza kusema ina almost mwaka ndani, lakini imekuja kutoka mwishoni. Kwa hiyo management ndio inaamua kwamba this is the right time.
Okay.
Ratiba za wasanii wote pia kwamba zikishakuwa tayari. Kwa hiyo, lakini kikubwa what I can say is kwamba ngoma ishakamilika. Kwa hiyo tuombe Mungu anytime itapokuwa tayari, management itakapokaa itatoka tu, watu wataisikiza. Na ni ngoma kali sana my people, si nisemeje jamani, ni ngoma kali sana.
Okay. Baada ya session kuisha pale, nataka nijue Simba alisema nini?
Cha kwanza, nilikuwaga naona kwenye interview nahisi kiredio au ni nani. Unajua mimi na Diamond sio mara yangu ya kwanza kukutana naye au kwenda studio tukiwa pamoja, kwa sababu mimi most of the time nakuwa na Jux. Kwa hiyo anapokuwa studio hata kwenye nyimbo zake zote nakuwepo. Lakini cha kwanza nani naweza kusema Nasibu au Simba ni mtu ambaye hazoeleki. Yaani hazoeleki, alafu pia ni mtu ambaye yuko very very serious na kitu chake. Kwa hiyo kama producer, like unapofanya kazi na mtu kama Diamond au Jux, lazima kwanza uwe sharp, uwe unaweza kutoa ideas, yani uwe out of the box, usiwe tu producer, lakini pia uwe kama na usanii ndani yako. Kwa baada ya session, kitu ambacho siwezi kusahau kwa maisha yangu ni kitendo cha Simba yani mimi nilivyomaliza session nikamwambia sasa Bigi, nakutumia wapi ngoma? Naomba niku airdrop. Akaniambia hapana, nitakupa namba yangu ya WhatsApp.
Okay.
Esco, nadhani unaelewa ni kitu kama hicho kwamba number one artist wa Afrika au wa Tanzania, wa East Africa nzima, anakuambia nitakupa namba yangu ya WhatsApp unitumie. So it means yani kwangu ilikuwa ni kitu kama hii ni ndoto au ni nini. So after that nikawa nimemtumia nyimbo WhatsApp na kila kama amerespond. Kwa hiyo kwangu mimi ni kwamba ile miaka yote ambayo nilikuwa nikitamani, nikiomba, sasa imetimia kwamba na mimi kwenye simu yangu ni namba ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwangu ilikuwa so so good and tulivibe na nyimbo, tukavibe na nyimbo zingine ambazo hazijatoka.
Yeah.
So it was like ni sehemu ya kunitambua mimi kama producer kwamba kumbe kuna producer anaitwa Fox ana sound ya tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo it was good. Yeah.
Da, hongera sana.
Asante sana bro.
Wakati Jux anafanya kolabo na Diamond, kolabo zao ambazo zimetoka na zikafanya poa, nataka nijue ulikuwa unajisikiaje au ulikuwa unaongeaje na Juma kumwambia bwana bro, natamani siku moja pengine nifanye kazi yenu hapa pamoja, kwa sababu najua Jux kafanya kazi nyingi sana na Diamond na wewe uko kwa Juma.
Yes.
Ulikuwa unaongea naye nini wakati pengine unaona kazi zao zinatoka lakini hukupata nafasi pengine ya kuproduce ngoma yao?
Yes. Cha kwanza inabidi ujue kwa kipindi ambacho mimi nimekuwa African Boy hakuna kazi ambayo inapangwa ya Jux na Diamond. Haijawahi kutokea.
Na okay.
Kinachotokeaga ni kwamba most of the time inakuta labda ni producer kaanza production, then Jux ameshaingiza verse na ngoma ishaisha kabisa. Then kwa sababu wale pale ni washikaji, wanapokutana, wanapopriana ngoma ndo bwana nataka nikae humu, lazima nikae. So it's like ndio inapotokeaga. Kwa hiyo there's no plan. Lakini nakumbuka mara ya kwanza ilikuwa mwaka 2021 ambapo tumetoka na nasikia na hii story na Diamond ametoa ile hiyo naiona ile ya mapiano, alipita after party nyumbani. Ndo mara ya kwanza mimi namuona Diamond na Jux anaenda kushauri Diamond. Kwa alichomwambia kwamba Diamond na nini, nakumbuka Jux alichoniambia kwamba ukiona midundo mikali nipe nimtumie bro, yani nimpe Jux amtumie.
Na okay.
Kwa hiyo sikuwahi actually kukaa na Jux kwamba bana Bigi natamani nifanye ngoma ya kwenu pamoja. Kwa hiyo kilichotokea naweza kusema nahisi ni muda sahihi wa Mungu.
Yeah, muda sahihi kweli.
Sikuwahi kuomba wala kumwambia mtu yote kama natamani. Mimi mwenyewe hata nikaa na manager yangu ananiambia inabidi ufanye kazi na Chibu, inabidi ufanye kazi na mtu yote wa WCB. Lakini nilikuwa najua kwamba itafika wakati ambao Mungu amepanga sasa na God. Mungu amepanga, imekuwa hata sijatumia nguvu na imetokea.
Okay.
Yeah. Yes.
Kufanya kazi na Diamond ya kwenye collab ya pamoja na Jux kwenye muziki, kwenye kazi yako hiyo producer inazungumza nini?
Cha kwanza inanipandisha value na kunifanya niwe producer mkubwa. Of course mimi ni producer mkubwa, lakini inaniongezea value kwamba kwa sababu ukifanya ngoma na number one artist, kwa hiyo it means tayari amekuamini, it means wewe una kitu. Na kwenye maisha yangu pia Naamini hii ngoma itabadilisha maisha kwa kiasi kubwa, kwamba itafungua njia ya wasanii wengine ambao wanamwangalia Diamond, wanamwangalia Jux, kuona kwamba Fox pia ni noma, Fox pia ana kitu. Kwa hiyo niseme tu ni kupandisha wigo, ni kupanua wigo na kunikuza zaidi na watu kutambua zaidi kitu ambacho nilicho nacho, kwa sababu always you have to go, hutakiwi tu kuwa na boundaries, inabidi Afrika wakujue, dunia pia ikujue. Kwa hiyo najiona mbali sana, yani najiona mbali sana.
Na okay.
Yeah.
Mzee, hongera sana bwana, na sisi tunasubiria kwa hamu sana kazi yenu ambayo pengine jana mmeitengeneza kuweza kuona itakuwa na unyama gani.
Ya, nashukuru sana, lakini Mungu akipenda pia mwaka huu my EP is ready. Kwa hiyo anytime nitadondosha EP yangu mwenyewe ambayo nimefanya na wasanii. Kwa hiyo ni mambo tu bado kidogo tunamalizia, lakini my EP is ready, so people pia wanatakiwa wawe tayari kupokea EP yangu ya muziki mzuri.
Okay.
Yes.
Inatoka mwezi wa ngapi? Wasanii ambao pengine wapo kwenye EP, unaweza kutuambia kama inawezekana ngoma ambazo zipo?
Ngoma EP na ngoma 6, na mimi nimechanganya new school. Sasa new school ni wengi, lakini na ambao ni A-list wapo, lakini nahisi mpaka mwezi wa 6, wa 7, wa 8 kama mambo yatakuwa mengi, kama management itaruhusu, kwa sababu kila kitu ilikuwa itoke mwaka jana, ila management yangu ikasema bado kuna vitu inabidi vimaliziwe, kuna wasanii inabidi wawekwe tena.
Okay.
Kwa hiyo nadhani hii week na kikao na management, then ndo nitajua sasa EP yangu inatoka lini exactly, lakini nadhani haiwezi kuzidi wa 6, wa 7, wa 8.
Okay.
Yeah. Yes.
Hongera sana mzee.
Asante sana bro.
Mimi ni kuombea mafanikio.
Da, asante sana bro. Siku njema.
Pamoja sana.
Poa.
Sawa, sasa huyu ni Fox Medit, producer wa lebo ya African Boy, lakini pia ni producer wa Jux. Ameshare video kwenye ukurasa wake wa Instagram ikimwonyesha akiwa studio na Diamond pamoja na Jux, na amezungumza hapa ni kazi ambayo imetengenezwa siku ya jana, Jumapili ya jana. So bila shaka amesema ni kazi moja kali sana. Tunasubiria kwa hamu kuweza kuona kolabo mpya ya Jux na Diamond ikiwa imetengenezwa na mikono ya Fox Medit itakuwaje? Niite Esco na asante kwa kuwa na sisi.